Lakini pia tumeona tuzo hizi ni zimebase kwenye music. I mean music kama zinavyosema zenye Tanzania Music Awards. Vipi kwa upande wa movie ambao moja kwa moja unakuhusu wewe Mr. Steve Nyerere?
Moja ya vitu ambavyo leo nataka niviseme, industry ya filamu inakosewa sana,
Kwa nini?
na ndio industry ya kubwa, inaajiri vijana wengi. Natamani siku moja The Don hapa tulipokuwepo ifanyike tuzo za filamu hapa au Mlimani City. Ukweli hauna dhambi, utanichukia, lakini siku moja respect.
Kwa kama unatuma maombi yako hapa ya tuzo za filamu na natamani uzitume salamu moja kwa moja kwa mtu anayehusika. Kwamba na nyinyi waigizaji mnaomba tuzo zenu.
Mimi situmi salamu kwa sababu wateule wa rais huwezi kuwatumia salamu. Nataka niseme tu hongera sana, wamefanikiwa, limewezeshwa, limeweza. Congratulations Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, congratulations Makamu wa Rais Isidori Mpango, Waziri Mkuu na wizara husika na wadau wa sanaa, lakini kikubwa wasanii wenyewe wa filamu. Mpaka anafanyika hapa kwenye Bongo Flava, inamaanisha nyie hamjajipanga, hamjui kesho yenu, mnapambana kugombana, mpambani kujenga. Industry ya filamu lazima ijielewe. Leo hii katika dunia na East Africa watu wote wanatazama tamthilia Jua Kali, Uba na zingine nyingi. Why msipate vision kama hii ya kualika mpaka wasanii wa nje wa industry ya filamu kuja hapa? Ni kutokana kwamba mnakosa miko ya kupendana, mnakosa miko ya kusababisha kufanya kitu, mnatengeneza miko ya kutengana. Ni dhambi, na mnaipa kazi serikali kuwasaidia nyinyi. Serikali kazi yake ni kuinvest kwenye kitu bora. Serikali kazi yake sio kuinvest kwenye kitu ambacho kinaachanisha watu. Kwa hiyo mimi niseme kama tunataka kitu kama hichi, tupambane kuinvest kutengeneza ubora wa industry, tutafanikiwa.
Kama unavyosema mwenyewe kwamba ukweli hauna dhambi, si ndio? Tunaona watu kama Mwijaku, Babalevo, wao pia huwa wanasema mambo yao ambayo wanaona yako sawa kwa upande wao. Unahisi tunahitaji watu kama wakina Mwijaku kwenye industry ya filamu na muziki au tuwapunguze kidogo?
Naomba nimalizie kwa kukuambia, na hapa namalizia, sitaongea tena. Hatupo hapa kwa ajili ya kumsema Mwijaku, hatupo hapa kwa ajili ya kumsema Babalevo. Hao nao ni watangaza nchi yetu. Kila mmoja anatangaza nchi yetu kwa njia yake. Mmoja anatangaza nchi yetu kwa hii udambwi udambwi mnaita. Umenielewa eh? Kwa hiyo mkianza kusema kwamba huyu hivi huyu hivi, tunakosea sana. Mimi katika mtu namsifia aliyejiamua kujitanguliza mbele ni Mwijaku, ni Babalevo. Wamesoma, wamefanikiwa, lakini wameamua kwamba kukaa kwenye site A na wamefanikiwa. Dadangu, elimu na hekima sio baba mmoja. Hekima kwanza, elimu inakuja. Asante.